KRA ndio waliimprove sana last year, ambapo walikuwa as compared to other years waliimprove sana, ambapo walicollect 2.4 trillion kutoka pesa yenye ule watu walisanya ushuru. Sasa mimi nauliza, je, haya pesa yanaenda wapi? Mimi ni mbunge, naitwa Vincent kwa majina, na yangu ningeongelea machache sana. Natumai Mheshimiwa Rais unaniona vizuri sana ukiniangalia. So yangu ningependa kuongelelea mambo machache sana. Ya kwanza, mimi ni mtu huwa nafanya statistics sana. Huwa napenda kuangalia statistics sana. Jana kwa runinga nilisikia kwamba nilikuwa naangalia analyst ya wengine na nikaona kwamba walisemekana hawa watu wanajiita KRA ndio waliimprove sana last year, ambapo walikuwa as compared to other years waliimprove sana, ambapo walicollect 2.4 trillion kutoka pesa yenye ule watu walisanya ushuru. Sasa mimi nauliza, je, haya pesa yanaenda wapi? Mimi najua yanaenda kwa kina Murkomen, wale ambao walisemekana walipatikana na pesa kule ng'ambo, kule Dubai. Kwanza huyo Murkomen, kwanza nataka nione akienda nyumbani. Na ya pili, kwa sababu kulikuwa na mbunge jana nilikuwa namsikia akihojiwa, akasema afadhali hata Uhuru at least tulikuwa tunaona barabara inajengwa, lakini sasa wewe hatujaona lolote. Tunaona pesa KRA imeimprove, lakini hakuna maendeleo yoyote project hata tunajivunia hii ni project ya Ruto. Tunaweza tukakumbuka hii barabara ilijengwa na Uhuru all the way to Mombasa hiyo. At least hiyo ilikula pesa hata kama tunalipa hadi sasa, lakini ilifanya kazi. Ya pili, Uhuru hata hao vijana sasa hivi vijana hawana kazi. Uhuru hata alijaribu kidogo akaona hakuna njia venye naweza ajira hao vijana wao wafanye hata kazi ndogo ndogo hapa. Lakini tuliona kazi ya vijana kwa barabara. Hii kazi ya vijana at least sasa hakuna kazi. So ya jana pia niliona huyu mnajaribu kuepa hii maneno ya Gen Z ati mnaanza kuleta mambo ya Gachagua. Mimi naambia wa vijana wa Gen Z tukue ngangari sana. Naona wanajaribu ku divert the attention ya Gen Z, wanaanza kuleta siasa ya Gachagua pale. Ati oh, Gachagua ameanza kupikwa tena na pombe haramu hapo hapo. So tukae ngangari kama hiyo hii ya Mudavadi, kama ni Thursday wanasema maandamano, tuende na main agenda pale ya kuandamana. Main agenda ni gani? Hiyo ofisi tunataka tuone in written form kwamba ofisi ya Mudavadi imeenda. Hiyo ndio main agenda. Hiyo ya huyo first lady, hiyo tunajua alishatupilia mbali. Na maneno ya MPs mshahara pia tunataka tusikie imepunguzwa. Sawa sawa.